Bwana Makawila, swala hili ambalo linasumbua mashabiki wengi sana wa kandanda hapa nchini ni swala linalomhusu shabiki Mchome ambaye anavaa jezi ya Simba lakini anaonekana kuiponda Simba, yani anaisifia Young Africans lakini ndani au nje kwa maana ya muonekano akiwa amevaa jezi ya Simba. Makawila, una lipi la kuzungumza kuhusiana na sakata hilo?
Mchome mtu wapi?
Mchome anavaa jezi ya Simba lakini anaonekana,
Yeah. Yaani mimi najua hilo kwa sababu namjua na namuona ni mzaliwa wapi?
sijajua ni mzaliwa wapi.
Si mtu wa Kigoma yule. Sasa watu wanatafuta training mjini bwana. Mchome shabiki wa nini sasa, mpira au mchezo gani? Shabiki gani wa mpira ambaye timu inaweza ikashinda alafu akakataa kwamba timu haijafanya vizuri? Huyo sio shabiki wa Simba na sio shabiki wa mpira. Shabiki wa mpira timu ikishinda maana lazima ukubali timu yangu leo imecheza vizuri.
Mcheza vizuri.
Mimi shabiki wa Young Africans hapa. Unaona mambo yote nitazungumza, lakini siku Yanga akimpasua mtu sisemi.
Unasema
Lazima nishangilie timu yangu imeshinda. Sasa shabiki gani ambaye timu ikishinda ashangilie? Mimi nafikiri kwanza ni nasema ukijana ana bahati sana. Yes, ana bahati kwa sababu ni anafanya utani dhidi ya Simba. Mimi nakuhakikishia brother. Utani wangu kwa unaofanya jinamizi ili Young Africans.
Young Africans msingemwacha nyinyi.
Ah, che. Unazungumza Young Africans kwa. Young Africans haina mashabiki matetesa kama Simba Sports. Mimi nakuhakikishia.
Kwa hiyo Mchome sio shabiki wa Yanga.
Mchome sio shabiki wa Yanga, ni shabiki wa Simba, lakini anachezea Simba ndio kwa sababu mashabiki wa Simba si matetesa. Wengi wanapenda Simba ni matetesa matetesa. Unajua maana tetesa?
Inamaanisha nini matetesi?
Ah, hizo lugha za kipwani mzee. Yaani mashabiki wengi wa Simba ni matetesa, ndio maana anaweza kukubali mtu akachezea brand ya Simba mbele yao afa akaangalia tu. Wewe huwezi kuvaa jezi ya Yanga Afrika afu ukaenda pale Yanga ameshinda unasema Yanga hakuna chokucheza chochote uchawi.
Unamaanisha nini?
Serious. Ajaribu hiyo. Atoka shabiki wa Yanga sisi tushashinda champa mtu goli 4 pale. Alafu yeye aje kwenye media pale tunamuona tena anasema Yanga hakuna alichokifanya, Yanga uchawi.
Mtamfanyaje mtu kama huyo?
Au shabiki wa Yanga huyo eti kavaa jezi ya Yanga, Simba amefungwa anasema Simba ni timu bora ila Yanga tu ameiroga. Wewe unaona ndio mambo ukichaa. Yaani ufanye bala hilo ufanye masiara na Yanga Afrika. Mchome anachezea Simba Sports kwa sababu mashabiki wa Simba Sports wengi ni matetesa. Si ndio akina GB kila siku tunaambia ni matetesa. Wanashindwa kuitetea, wanashindwa kuitetea brand yao.
Bwana Makawila
Hawezi mtu yes. Ukizungumza kitu cha mpira GB akuwekwa polisi kule.
aliwekwa polisi.
Sisi mashabiki wa Yanga tunaojua mpira tukusema kama GB kaonewa. Kwa sababu alizungumza kitu cha football. Lakini kuna viongozi wa Simba hakumuelewa, akaona kama Makela jambo zuri aliongea. Na liliamsha lile. Leo kuna mashabiki wa Simba wanapata mafanikio ambayo unaona sasa hivi. GB alienda ndani, lakini unaona leo mashabiki wa Simba wanafurahia.
Ni sahihi kabisa.
Alisema usajili mbovu, Simba Sports haiwezi kusajili wachezaji kama hawa wa takataka hizi. Unaona walisema tu kuna kaduguda kina nani, lakini leo unaona Simba Sports inasajili wachezaji kulingana na brand ya Simba ukubwa wake. Kwa hiyo Mchome anachezea Simba kwa sababu mashabiki wa Simba ni matetesa. Yes, tetesa kuna kaa, unajua kaa. Ushawahi kusikia dudu anaitwa kaa?
Ka baharini wale.
Wale baharini wale. Sasa wale kuna mwingine wale huwa anajivua gamba, ukimbonyeza hivi anabonyea, hata ukimpeleka kwenye market anunuliwe. Anakuwa tetesa, yani anakuwa anabonyea bonyea laini laini.
Makawila. Makawila bwana.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanakubali kuchezea brand yao kwa sababu ni matetesi.
Kwa hiyo Mchome anachezea brand ya Simba.
Mimi ninavyoona hivyo. Kwa sababu Mchome sinamuona kule 5G anakuja na mashabiki wa Yanga anasherekea baada ya Simba kupoteza. Yanga akishinda anakuja na sababu shabiki wa Simba anavaa jezi za Simba.
Sasa watu wanashangaa inakuwaje anavaa jezi ya Simba lakini anaiponda Simba hiyo hiyo na anakuwa upande wa Yanga na Yanga wanamkubali.
Labda kuna baadhi ya viongozi wa Simba wanaweza wanamtumia vile vile. Soka letu tunajua bwana. Inaweza kuna viongozi wa Simba ambao wapo pale wanapata riziki lakini hawawezi wakasipende mafanikio ya Simba vile vile. Hiyo si ipo. Kwani
Juzi tumeona kuna clip mchungaji wa Simba na Mandala wa Simba wakawa wanamfanyia maombi bwana Mchome eti mapepo yaondoke.
yeah. Sasa unapozungumza Mandala na mchungaji sema Teresa namba 1. Yule hataki kukemewa shehe. Hatuwezi kuzungumza kwenye media hapa vitu vya kufanya watu kama wale kwa sababu tunaheshimu serikali ipo na kila kitu. Lakini sisi kama mashabiki wa Yanga Afrika usituchezee vile. Yaani huwezi kuvaa jezi ya Yanga sisi tumeshinda alafu unasema eti Yanga hajafanya kitu. Kwenye mchezo tumempiga mtu goli 3-4. Lakini Simba leo kuna mtu eti anavaa jezi ya Simba alafu Simba inashinda anasema Simba wachawi tu. Hakuna alichokicheza. Mpira mbovu. Simba timu gani? Sasa huyo shabiki wa Simba. Angalia mashabiki wa Simba kina Samson unaona wale. Simba akishinda anasemaje?
Anakubali.
Kwamba Simba amefanya vizuri sio? Simba akicheza vibaya ikifungwa anasema Simba amefanya vibaya imefungwa.
Anasema imefanya vibaya.
Yes, Yanga Africa ikishinda anasema leo Yanga imeshinda. Siku Simba ikifungwa anasema imefungwa. Mimi hapa Yanga ikifungwa nishakwambia Yanga imeshinda. Nakwambia Yanga imefungwa na tumefanya vibaya sio?
Ni sahihi kabisa.
Nimekwambia hapa Yanga anafanya matukio ya kuwapa hapa tu viela.
Ni sahihi. Hata nakumbuka ulimvaa Ally Kamwe wakati mnakwenda kucheza dhidi ya Mseria.
Unakumbuka? Yes. Sio hiyo tu. Alikwenda KMC kuzindua uwanja na Vigoma. Niliunguruma siku hiyo. Nilisema huu kijana anafanya mambo masiara, Yanga Afrika sio kikundi cha vikoba. Yes.
Yanga Africans ipo na mashabiki kabla mzee Shabani Kamwe ambaye tuko naye pale Mwembe Yanga miaka nenda rudi, hajazaliwa Yanga Africans na mashabiki.
Kwa hiyo ile Kwa lile tukio linyi mashabiki wa Yanga lilimkera sana.
Mimi binafsi mimi siungani na mashabiki wa Yanga, si wengine walienda pale kupiga naye vigoma. Unajua hii nchi bwana sasa hivi hii nchi sasa hivi ina kitu inaitwa ile kuna uhuru.
Kwa ule ni utoto.
Uhuru umepitiliza sana. Na media zimekuwa nyingi. Kwa mashabiki matetesa kwa wengi wakolopoka lopoka vitu vya ovyo ovyo tu. Yaani yeye kila kitu akifanya mtu wa Yanga kwa Yanga yeye sahihi tu. Kila kitu akifanya mtu wa Simba haiwezekani ikawa hivyo. Lazima tutokee watu ambao tunanyosha mstari na kutaka professional football fanya. Mimi nishaongea kwenye media kupinga Young Africans kupita mageti sio. Shabiki gani wa Yanga ushamsikia anapinga hilo zaidi yangu?
Kwa hiyo wengine hawasemi juu ya swala hilo.
Hawezi kusema kwa sababu yani wao ndio kama hao sasa wanaungana na Ally Kamwe kwenda kupiga vigoma KMC.
Ah bwana.
Yes. Mimi nilishakataa, nilizungumza siku ya pili tu kwamba yeye anasema tikiti cha Azam Complex ukikaa si kiuno kinauma.
Ina maana
Sasa wewe hizi vitu vya kitoto bwana. Sasa hiyo shabiki wewe timu unaungana naje huyo sasa anakuwa kiongozi. Watu watoke kwenye yale mambo ya fikra za mwenyekiti zidumu, mashabiki wazungumze mpira ambao utaleta manufaa hata sisi tukiwa tupo.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo mchungaji na mdogo wangu nani Bandala wamefanya makosa makubwa sana.
Mandala.
Kwanza wamezalisha taasisi ya Simba. Yaani huwezi kusema eti mchungaji unakwenda eti mtu anaongea vibaya brand ya Simba ndio mnamuita mnazidi kumpa attention. Yaani ndio mambo Mchome anawataka, wao hawajui. Mchome anataka attention kama zile aendelee kuzungumzwa, aendelee kuonekana.
Anataka
Sasa anataka nini? Anataka nini zidi ndani ya Simba?
Manake aendelee kujadiliwa yeye tu.
Eti unazungumza Simba ni kununua jezi. Wapo wana Yanga ambao wana jezi hilo, lakini mimi nakwambia nakuhakikishia Mnyasa Media hii hapa. Nipo kwenye media yako, media kubwa kabisa. Wapo mashabiki wa Yanga ambao kila msimu wananunua jezi ya Young Africans. Zote za Yanga zinazotoka, lakini mimi naweza kununua jezi ya Young Africans, lakini nakuhakikishia mimi ni shabiki wa Yanga kuliko wao.
Moja tu.
Kwa sababu moja tu. Mimi nataka taasisi ya Yanga ijengwe kwenye misingi ya kifootball ya dunia. Wao shida yao Yanga ikishinda tu.
Ndio furaha yao.
Lakini mimi siku Yanga naweza ikashinda, lakini kwa kwamba Mnyasa leo kuna tatizo. Kwa nini Yanga iingie uwanjani na helikopta na geti limewekwa la kuingia uwanjani?
Mmeshinda lakini bado anasema tatizo. Afu hapo hapo Makawila.
Kwa nini Yanga ipishane na wanahabari sehemu ya kuingia wanahabari wakati sehemu ya kuingilia ipo?
Hapo hapo Makawila. Hapo hapo Makawila hapo hapo Makawila.
Sijawahi kuona Barcelona akifanya mimi.
Yanga kupita mlango usio rasmi limejitokeza sana kwenye mechi nyingi za dabi dhidi ya Simba. Tunaona hilo jambo linatokea na Yanga inapigwa faini na analipa faini na linajirudia tena. Hili swala nalizungumziaje?
Tunafungwa bila kupita geti hilo. Kama tufungu tusipite. Mimi nasema Yanga tutafungwa. Inaonekana kuna vitu tunafanya tuweze kuvizungumza hapa kwenye media. Kwenye hilo geti tunalopita.
Maanake kuna vitu mnavifanya.
Au tunalifanya kwenye geti kubwa, tunaacha Simba apite, sisi hatupiti.
Maanake ni uchawi au?
Hiyo sijazungumza, umezungumza wewe. Mimi nimesema kuna vitu vinafanywa.
Mimi nakuuliza uchawi au
Itakuwa ni mila za Kiswahili.
mila za Kiswahili?
Mimi sipendi kutaja jina la uchawi kwa sababu sipendi kwa kitu. Mimi nasema mila za Kiswahili.
Kwa nini Makawila, kwa nini unaficha ficha?
Kama tufanye mila za Kiswahili,
Kwa nini usiweke hadharani haya mambo?
huwezi kuzungumza hadharani, kutaja maji. Mimi nasema hivi, kama Young Africans hatupiti kwenye geti silo kwa ajili ya kupata matokeo, tunapita kama tu njia na tunapigwa faini. Che, mimi nataka Yanga tupite mlango ndio Afrika ifunge Simba. Mimi nakuhakikishia tukipita mlango unaoruhusiwa kupita, hatufungi Simba Sports.
Hamwezi kuifunga Simba.
Hatuifungi.
Kwa nini?
Mimi nasema hatuifungi, kuna mambo ya kimila za Kiswahili tunaifanya ndio maana hatupiti. Kama hatufanyi kwa nini tupite na tupigwe faini? Unajua mimi najengaga hoja. Watu mimi nashindaga watu kwenye hoja. Mimi hoja yangu ni hii kwenye hili. Kama Yanga tukipita geti ndilo tuna uwezo wa kuifunga Simba. Kwa nini tupite mlango ambao si ruhusiwa tukapigwa faini?
Maanake kuna michezo inafanyika hapo
Sisi tumekufa goli 2 bila Baki Budensi anatufunga. Ya Simba alipita geti gani?
rasmi.
Na sisi Yanga tulipita geti gani? Tulipita rasmi niyo mechi tukafa goli 2. Vipi bwana?
Kwa mfano ikitokea geti ambalo Yanga anapita na Simba akapita hapo hapo, nini kitatokea?
Aliyo geti linaruhusiwa sasa. Lakini ikiwa geti la vichochoroni sitakuwa mwenyeji Yanga.
Geti.
Yaani ikiwa geti ambalo haruhusiki kupita, Yanga atashinda tu kwa sababu itakuwa ni geti ambalo Yanga yeye analijua zaidi kwenye mila za Kiswahili.
Sasa kwa
Lakini likiwa geti lile kubwa ambalo linatakiwa lipite timu zote zipite. Che Yanga naona mimi kwenye mambo haya hata kama tungepita hii mechi ya msaada tungeshinda. Sasa kafu utapita mlango huo, fine dola 100, dola elfu ngapi, dola 100,000 utapita mlango huo.
Kwa hiyo mechi ya IPCR ja mambo ya kwenda sawa sawa.
Sisi tunaamini, ukishaamini maana yake si ndio unaoteleza huko.
Manake mila lazima zifuatwe.
Ukishaamini maana yake ni tatizo hilo. Kwa ukiamini vitu ambavyo havina faida au sio vitu rasmi kwenye jambo, maana yake wewe unakuwa ni timu ya ajabu. Sisi kama Young Africans, mimi kama shabiki wa Yanga, na wapo mashabiki wengine wengi nyuma yangu lakini hawezi kuzungumza. Mimi kwenye kuzungumzia ukweli kwenye Young Africans, mimi nanyoka, mimi nataka Young Africans tupite geti ndilo.
Unafunguka, unanyosha, una kona kona
Msimu huu unajua Yanga chapiga faini ya shilingi ngapi mpaka leo?
nyingi sana tumesikia
Zaidi ya milioni 18 msimu huu tu.
kupita lango lisilo rasmi.
Sasa hii ina faida gani sasa kwetu sisi? Tuko nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili.
Faida ya kupita kwenye hilo geti silo ni nini?
Kwa hiyo Yanga ifuate mlango rasmi.
Yanga tupite kwenye geti rasmi ambalo limewekwa kwa ajili ya kupita timu. Milango yote ile inatumika, lakini kila mlango unajua kuna mtu unamuuliza anakuambia kwa nini mlango upo? Milango ile yote imewekwa pale, lakini ile milango shabiki wa timu anaweza kuruhusiwa kupita kwenye mlango anapita timu. Shabiki ana mlango wake, ambulance na mlango wake, si ndio? Wachezaji na benchi la ufundi wakitoka vyumbani na mlango wao.
Na waandishi na mlango wao.
Waandishi na mlango. Sasa wewe ukipita kwenye mlango sio unasema Yes.
Inakuwa shida hiyo.
Kwa hiyo Young Africans kama taasisi tujaribu kujitengeneza kwenye mazingira mengine kwenye ili tupite kwenye mlango rasmi. Tuache kupita milango ya vichochoroni, ni aibu kwa klabu yetu kubwa kama Young Africans.